إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi almujahidin as-sadiqin المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه وأحسنوا ختام شهركم بخير عملكم، وألزموا أنفسكم بعهدكم والاستمرار على طاعة ربكم، وأكثروا من الاستغفار فإنه مرقع لما تخرق من صيامكم، وألهجوا لله بالحمد والشكر على رحمته بكم وفضله عليكم، فلقد أدركتم رمضانا صحاحا معافين مسلمين، فصمتم وقمتم وقرأتم وتصدقتم وفعلتم من الخير ما دون ما في صحائفكم، وأتيتم من البر ما لم يوفق له غيركم، وذلك محض فضل الله تعالى عليكم، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم، والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Wapenzi waumini, hutuba yetu ya leo insha Allah, ambayo huenda ikawa ndiyo hutuba ya mwisho katika mwezi wa Ramadhan, tunazungumzia kukumbushana kwamba tulipoanzia tulianza kwa malengo, na si lengo lingine ila ni kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Basi tujitahidi kutimiza lengo letu. Kila mmoja ajiulize, kwa nini nimefunga mwezi wa Ramadhani? Nini ninachokihitaji katika kufunga kwangu? Mbona kiu ilikuwa kali, njaa na mengine mazuri mengi niliacha kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani ulipoingia, nilikuwa na lengo gani? Kwa sababu mtu anapojikumbusha lengo lake ndiyo hufikia katika mahitaji yake. Lakini utakaposahau lengo, ndiyo pale unaporudi ukayafanya mambo ya kuharibu yale malengo yako, kwa sababu wewe hukuwa na lengo katika unalolifanya. Mpenzi muumini, tukumbuke mengi tuliyoyafanya katika mwezi wa Ramadhani na tunayoendelea kuyafanya, na yatakikana tuendelee kuyafanya mpaka mwisho wa Ramadhani na hata baada ya Ramadhani kuondoka, kwa sababu Ramadhani ndiyo itaondoka, lakini haondoki Mola aliyoileta Ramadhani. Ibada kwa mu'min inadumu mpaka kifo chake. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Mshukuru Allah tabaraka wa taala kakuchagua wewe ukabahatika kuwahi Ramadhan. Kuna wenzako waliondoka kabla ya Ramadhan, wako ndani ya makaburi yao, wanaendelea na hali zao, hawawezi kujiongeza chochote. Lakini wewe ukapewa fursa ya mwezi wa Ramadhan ili uweze kujirefresh imani yako, irudi kuwa nzima, irudi kuwa na nguvu, Irudi kuwa ni imani iliyo hai, isije kuwa kule kurifreshi kwako ndio umefika mwisho ukabaki. Chukulia Ramadhani hii ni kama msafiri aliye kwenye gari, basi akafika mahali akaambiwa haya, kuchimba dawa ni dakika 5. Lakini aliposhuka pale, alipokwenda uwani akasahau yeye ni msafiri, akabaki kule kule. Gari litamtupa, gari litamuacha. Na hii Ramadhan malengo yake ni kukurefresh wewe, lakini sio kwamba ni uiabudu Ramadhani. Hapana, Ramadhani imekuja kukufanyia wewe tajdidi ya imani yako. Ni wangapi waliiacha swala kwa miezi mingi, lakini alhamdulillah kuingia Ramadhan wamerudi katika sala zao. Allah awadumishe wote walokuja misikitini wasiondoke tena misikitini. Mpenzi mu'min, hii ni fadhila ya Allah tabarak wa taala. Ukawa katika mwezi huu umeweza kufunga sana, umeswali sana, umetoa sadaka sana, umesoma Qur'ani sana, unamtaja Allah sana. Hizi ni neema katika neema nyingi za Allah aliposema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mukizihisabu neema za Allah hamwezi kuzifikia idadi yake. Kumbuka, kama ni neema hii uliyoipata, basi neema yahitaji kushukuriwa. Mshukuru Allah tabaraka wa taala. Waonaje uliondoka duniani na kipindi hicho ulikuwa huko msikitini husali, wewe ungekuwa waenda wapi? Na ukumbuke pia Ramadhani ikiisha, ukiiacha swala, la utaondoshwa ulimwenguni, utaenda wapi? Hakuna kwengine illa fi saqar. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Watu ukisikia kuna watu watakwenda motoni, si watu walosema hakuna Mungu peke yao, si watu walomkataa Allah, lakini hata yule ambaye hakupenda jambo zima la swala, wataulizwa watu wa motoni, ma salakakum fi saqar, ni jambo gani liliwapeleka nyinyi mukaingia kwenye moto huu mkubwa kiasi hiki? Jibu la kwanza litakaotoka, lam naku minal musallin, hatukuwa ni katika wenye kusali, kwa kuwa tulikuwa si katika wasalina. Hawakusema lam naku nusalli, tulikuwa hatusali. Hapana, lam naku minal musallin, si watu wa kudumu na swala. Tulikuwa tukiswali Ramadhani mpaka Ramadhani, Ijumaa mpaka Ijumaa. Sasa kwamba sisi hatuna uzoefu wa swala, ndio moto wa Jahannam umetuingia. Mpenzi muumini, wa karibu na Allah, si lengine as-salah, kathratu salah, wingi wa kusali, kathratu sujud, kule kusujudu sana ni jambo moja linakuweka karibu na Allah. Msomi mmoja wa Kijapani amesilimu, akachukua livu miezi 3 kazini kwenda kusoma dini. Aliporudi wenzake wanamuuliza, umeleta nini? Cheti kiko wapi? Tumesikia umeenda kusoma. Awaambia, cheti changu hakiwezi kuonekana na macho yenu mdhaifu. Cheti changu kiko ndani ya kifua changu. Nimepata raha ambayo lau singeingia kwenye Uislamu singeipata raha hiyo. Nimepata matumaini ambayo singeyapata pengine. Ehe, umeipataje raha hiyo? Asema, katika niliyoyapata kwenye Uislamu kuna ibada ya swala, na ninaposwali kuna kusujudu. Ninapokwenda kusujudu najisikia niko karibu na aliyenileta Allah, niko karibu na muumba wangu Allah. Na nilivyomsoma Allah, huwa alqawiyul matin, Allah ana nguvu. Ninapokuwa karibu na mwenye nguvu, na mimi ninapata nini? Nguvu. Allah katika sifa zake Al-Aziz. Kwa hivyo ninapokuwa karibu na mshindi, na mimi ninapata ushindi. Sifa za Allah Aljawadul Karim, Allah ni mkarimu mtoaji. Ninapokuwa karibu na Allah, mimi napata neema ya ukarimu wake. Hili singelipata kama singewahi kusujudu duniani. Hii ndiyo neema ya ukaribu wewe na Allah. Jitahidi kuwa karibu katika amali hii ya swala. Ndiyo Ramadhani ukafundishwa kusali sana za faradhi na sunna, qiyamul layl, wasali tarawih, unasali tahajjud, unasali witri, sunna zote huziachi. Lengo ni baada ya Ramadhani angalau zile swala tano zisikutoke katika maisha yako, kwa sababu hakuna maisha raha kuliko maisha ya kusujudu. Swala ndiyo msaada wa maisha yako. Wasta'inu bisabri wassalah, wasta'inu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Mukitaka msaada wa maisha yenu ya dunia, mambo mawili: jifunze uvumilivu na kusubiri, jifunze tabia ya kusali sana. Sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jina maarufu Rabi'atu ibn Ka'b. Rabi'a ni katika masahaba madhaifu sana. Alikuwa kwao kijijini, kazi yake ni kuchunga wanyama. Lakini Rabia alipata habari kwamba Madina amekuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabi'atu ibn Ka'b radhiyallahu anhu akasema lazima nikashuhudie, na alipokwenda kweli akaamini huyu ni Mtume. Rabia alirudi kwao na akaacha kazi ile, akaja Rabia hana kibarua, akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi nataka kuwa mwanafunzi wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wake kulikuwa na nyumba ya wanyonge wasio na chao na lao, wakikaa kwenye nyumba hiyo inaitwa Sufa. Kazi yake wale ni kuja kumsoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiongozi wao Abu Huraira alikuweko katika nyumba hii. Rabia baada ya muda, mapenzi yalivyomjaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rabi'atu ibn Ka'b akamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa sitaki kuwa mwanafunzi tu, nini? Nataka kuwa mtumishi wako ya Rasulullah, nikutumikie ya Rasulullah, ndiye mtu wa kuleta maji yako ya tahara, ukitaka kuoga, ukitaka kwenda haja, mimi kazi yangu ni kukuhudumia wewe. Kweli aliifanya kazi hiyo Rabia mpaka wakati wa Mtume akiingia alayhi salatu wassalam nyumbani kwake kulala, Rabia haaminishi kurudi Sufa kwenda kulala, anakaa nje ya mlango wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili lao Mtume atapatwa na haja, akitoka asisumbuke kutafuta maji yeye mwenyewe. Rabia yamngojea standby kwa ajili ya kumhudumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hili funzo la pili tunalolipata ni kwa kiongozi aliyekamilika tabia yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka akaambiwa na Mola wake, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuona Rabia ni mtu dhaifu, hana chake, hana lake, kwa hivyo sawa akinihudumia, anaishi kwenye msikiti wangu, anakula bure, wacha. Hapana. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alitambua huduma ya Rabia katika maisha yake. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam kaletewa ghanima, mali nyingi za sadaka, anagawa, kila mtu anakuja, mimi nataka hii, mimi nataka hii dhahabu, mimi nataka hii. Rasulullah amuona Rabia anakaa, amekaa kando, amngojea Mtume amwambie niletee maji, ndiyo haja yake, hataki kitu. Fasalahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia sal minni ya Rabia, ya Rabia, niombe, unataka nini na wewe? Ajua maskini, hii ndio fursa, labda nikimpa dhahabu atakachotaka maisha yake yatafunguka. Rabia alimwambia Rasulullah, wacha nikafikiri kwanza. Aliondoka Rabia. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, Rabia, niambie unataka nini? Rabia kwa ulimi wake mzima neno alilotemka hakuomba chochote, alimwambia As'aluka murafaqataka fil janna. Ya Rasulullah, nachoomba kwako niwe karibu na wewe rafiki yako peponi. Allahu akbar. Undhur ila alhimmati alaliya, angalia bidii ya juu. Rabia asema, akaulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini huombi katika hivi tunavyovigawanya na wewe hauna? Asema li anna dunya zaila, kwa sababu hizo ni dunia na dunia itaondoka. Amlik ma shi'ta min ad-dunya, amlik min ad-dunya ma shi'ta, wewe miliki chochote katika dunia unachotaka, walakin satakhruju minha kama jita, utatoka kwenye dunia hii kama ulivyokuja. Wewe miliki unachotaka. Ukiingia unaingia na mikono hivi imefunga kwamba naja kupapia dunia mimi, umekunja ngumi, lakini ukitoka unatoka mikono imeachia. Ni kwamba utamiliki utakachomiliki, lakini utatoka vyote ukiwa umeviacha. Rabia anamwambia innaha zaila, dunia itaondoka, kwa hivyo sioni bidii ya kutaka unipe hiki na hiki na hiki, mwisho nitaziacha hizi, lakini naomba tuwe pamoja peponi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye riwaya nyingine amuuliza, kuna mtu amekulekeza useme maneno haya Rabia, ulivyofukara wewe na mzigo wa mali haya, alafu anaambia kuna mtu labda sahaba mkubwa amwambia hapana ya Rasulullah, nimeitazama dunia nikaiona bure dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia Rabia basi sawa peke yake. Mtume alimwambia naam, lakini alimwambia a'inni bikathrati as-sujud, kama wataka tuwe marafiki pamoja peponi, na wewe nisaidie kwa kusujudu sana, swali sana, ndiyo itakuwa rahisi wewe kuwa na mimi wapi? Peponi. Kwa sababu huwezi kuwa na mimi mpaka uingie peponi, na haingii peponi asiye swali. Kwa nini mmekuwa masalakakum fi saqar lam naku minal musallin? Kama utakuwa husali pepo huingii. Sasa kama wataka urafiki na mimi, uwe karibu na mimi, kwanza jilazimishe sana, kathrata sujud, sujudu sana, ndio upate fursa ya kuwa karibu na mimi ndani ya janna. Hili ni la pili katika jambo lenye kutuweka karibu na Allah. Tuhimize swala katika majumba yetu, tusimamishe sala katika maisha yetu. Wa'mur ahlaka bisalah wastabir alaiha. Allah asema nyumba yako usishughulishwe zaidi na kuitafutia riziki ukasahau kuiamrisha kuswali. Ukiwa utaswali, sisi hatutokuuliza kuhusu riziki. Kwa hivyo himiza zaidi jambo la sala katika nyumba yako, na usiuvumilie katika hilo. Usiseme ninawaamrisha mara nyingi hawataki. La, dumu katika kusubiri kwa kuamrisha swala. Allah atachukua jukumu la riziki yenu. La tatu katika mambo yanayotuweka karibu, wapenzi waumini, na ibada Allah tabaraka wa taala, saumu ikatufundisha jambo la tabia njema, husnul khuluq. As-saum madrasatun li husnil khuluq. Saumu ni madrasa, ni shule ya kufundisha tabia njema. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kakuamrisha nini ndani ya saumu? Fa idha kana yawmu saumi ahadikum fala yarfa wala yafsuq wala yaskhab wa in sabahu ahadun au qatala falyakul inni saim. Kama umefunga hata kupayuka payuka makelele mengi hakuna, wewe ni mfungaji. Hii ni saumu ya Allah, si ya Uswahili kwamba kila ukifunga ndio wanguruma sana. Hapana, ukifunga wataka uwe ni mtu hadi mpole. Lengo ni tabia njema iingie katika maisha yetu, kwa sababu tabia njema ndiyo sababu kubwa ya mafanikio ya mwanadamu. Allah kama anavyompenda mtu kwa Qur'ani, anavyompenda mtu kwa sala, Anampenda mtu akiwa na tabia njema. Inna fika khaslataini yuhibbuhuma Allahu wa rasuluhu, alhilmu wal anat. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia sahaba wake, wewe una mambo mawili Allah anayapenda kwako. Hakumwambia swala wala Qur'ani, alimwambia alhilmu wal anat, tabia njema. Una tabia ya upole. Wapenzi waumini, kama kulikuwa na wakati kuna haja ya tabia njema, basi hiki ndicho kipindi cha tabia njema. Tabia njema ianze katika majumba yetu, kwa sababu hakuna kinachotafutwa sasa kilichobakia katika maisha yako isipokuwa nyumba yako. Ulimwengu ukafiri umetubebea kila kitu, bado mwanayo mtoto wako, na ndiyo bidii ya ulimwengu sasa. Una haja ya mtoto wako. Na vipi utamuwahi mtoto wako aweze kuwa hata ni adui yako, hata awe ni uchukivu kwako, wewe mwenyewe ukimuona umchukie? Ulimwengu ulifanya research, hakuna jambo katika tabia likiondoka watu hao watakuwa ni wabaya kupita kiasi, kama kuondoka haya katika maisha ya wanadamu. Alhayau minal iman, alhayau la yati illa bikhair. Haya ni katika imani. Imani ya mtu inajengwa na haya yake. Haya haileti isipokuwa kheri. Hawa wenzetu hawalali jamani, wakaifanya research yao. Mbona waumini inakuwa ngumu kuwaingiza katika kumpiga vita Allah? Mbona Waislamu wako karibu na Allah? Fikra tuiondoshe haya. Atakapokuwa mtu hana haya, licha Allah asiyemuona kwa jicho, hata babake atakuwa hana haja naye tena. Leo ukisikia risala ya ulimwengu wa kikafiri ulioleta duniani LGBTQ, lengo lake ni kwamba mtu atakapofikia mwanamume kujikubali kwamba mimi ni Salim, lakini ni Salimu mke, huyo ana haya gani tena? Atakapofika mwanamke, mimi ni Salma, lakini ni Salma dume, kuna haya gani iliyobakia? Huyu akifika steji hiyo, mzazi atakuwa hana haja naye, Muislamu mwenzake hana haja naye, Mungu wake hamtaki, kwa sababu ameshafika yughayiruna khalqallah, kiwango cha kujibadilisha, kulibadilisha umbile la Allah tabarak wa taala. Wapenzi waumini, hatari hii iliyokabili ulimwengu ya kuifanya hasira ya Allah iwe kubwa haitonusurika ila sisi Waislamu wachache tutakaposimama na imani yetu na tabia yetu njema. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh. Tutakapo watu katika miji watakapokuwa na imani zao thabit na wakamuogopa Allah kikweli kweli, baraka zitaendelea kumiminika za mbinguni na ardhini. Imani yetu ikenda chini, hakuna maisha tena duniani. Wapenzi, kuna dharura ya tabia njema wewe na mkeo, ili watoto wenu waone uhusiano mzuri, wawe vipenzi karibu na nyinyi. Kuna haja ya tabia njema na watoto wetu. Mfumo wa malezi tuubadilishe, tuje kwenye mfumo wa kiongozi wa malezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah aliyemwambia fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Kwa rehma ya Allah umekuwa laini. Tutumie upole katika maisha yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bil mu'minina raufu rahim. Mtume alikuwa ni mpole. Ishi na wanao kwa kuwavuta kwa maneno tamu, kwa majina mazuri, kwa kuwashauri, kwa kuwakinaisha na kuwaridhisha unalolitaka lifanyike katika nyumba yako. Tuondoke kwenye mfumo wa kukomandi na nguvu, kwa sababu mtoto akihisi wewe ni mbaya, kuna jitu huko barabarani la msubiri mwanao, linakula hela, linakula starehe, lina kila kitu limepewa, lengo amlenga mtoto wako. Na hawa wameenea katika maisha yetu kote.
Barabarani wapo, mashuleni wapo, kwenye vyuo wako, masokoni wapo, madukani, kwenye malls wapo. Akimuona asema chakula changu kishanijia. Tahadhari wewe kuishi na tabia mbaya katika maisha yako, kwenye nyumba yako, kwenye ujirani wako. Tubadilisheni kwa sababu Ramadhani. Jambo la tatu lilotufundisha sisi kuwa karibu na Allah ni kuwa na tabia njema. Allah Allah, iqra'ul Qur'an, someni Qur'ani sana. Allah Allah, sallu wannasu niyam, salini sana. Allah Allah, alzimu anfusakum bimahasin wa bimakarimil akhlaq. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصadiqin. Waumini, alhamdulillah, neema ya saum, neema ya kusoma Qur'an, neema ya kusali sana, neema ya tabia njema sana, lakini pia neema kubwa tukajaliwa kuwa hai katika kumi la mwisho. Taharrau bi lailatul qadr, itafuteni Lailatul Qadri fil ashr awakhir min Ramadhan wa fi sab'i albawaqi, itafuteni kumi la Lailatul Qadri katika siku saba zilizobakia, kwa sababu ndiyo njia pekee ya kufanya umri wako uwe mrefu. Maisha yetu mafupi sana, umri wetu 60 70, hata kama hujafa ushamaliza kazi. Wasema Waarabu, man balagha 70 ishtaka min ghairi illa. Ukishafika miaka 70 wewe unaumwa bila kuugua. Ikifika 70, na kwa kwetu sisi leo watu wakula cowboy na sijui na mafuta gani na mafuta gani, hata hiyo 70 hatufiki, tayari unajisikia unaumwa, husimami ila kwa halambe, huketi ila kwa halambe, kwa sababu maisha yanazidi kuwa mafupi. Lakini Allahu Akbar, kwa mapenzi yake Allah akatuwekea Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Usiku mmoja tu utapanua maisha yako yawe kama umeishi miaka 83 zaidi net katika ibada. Hata ukaishi 80 huwezi kufikisha miaka 83 kwamba hiyo ni ya ibada peke yake. Kuna 15 ya udogo, kuna ya usingizi, kuna ya kula, kuna ya kustarehe. Pengine miaka 15 ndio yaweza, kama ni mtu mwema, miaka 15 neti ndio yaweza kubakia na ibada. Lakini kwa usiku mmoja unapata miaka 85 net imeingia ndani ya ibada. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wapenzi waumini, na kinachofuata ni zakatul fitri. Na hapa natoa tanbihi, zakatul fitri si ya matajiri jamani. Zakatul fitri ni ya mfungaji. Kwa hivyo kila aliyefunga akiwa na chakula zaidi ya kutumia siku ile mchana na usiku, amelazimika kuwekwa zakatul fitri. Kuna bwana mmoja amewahi kuniuliza swali leo asubuhi, kwa nini hikma ya zakatul fitri itolewe chakula sio hela? Ingetolewa hela hakuna maskini angetoa zakatul fitri. Manake hizo hela ndiye kijimungu chake kidogo katika maisha. Huwaza hela kilala akiamka atazipata wapi? Sasa lakini chakula umeambiwa ukitumia zaidi ya chakula cha siku moja masaa 24, kitakachozidi utoe kwa mwingine. Kwa hivyo ina maana lau utaletewa zakatul fitri na watu wawili, wewe pia umpata nafasi ya kufanya nini? Ya kutoa zakatul fitri. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa mwalimu bora, akafaradhia chakula si hela, kwa sababu ili na wewe maskini nawe siku moja ukiwa mbele ya Allah uwe ni mtu katika waliokutoa sadaka. Kwa hivyo usipapie zakatul fitri ukasema nina ration mpaka ya mfungo tatu.
Hujui utaufikia mfungo tatu, hufikii. Ukipata kikizidi toa kwa mwingine na ndio utaingia. Wanasema zakatul fitri, moja katika wanavyoni anasema ni mfano wa sujudu sahwi katika swala. Swala ambayo imepata mapungufu haitimii mpaka ufanye nini? Usujudu sujudi sahwi, si ndio? Na vile vile saumu yako hujui umepata mapungufu mangapi, haitopanda mpaka vile vile utoe zakatul fitri. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'a minhum wal amwat. ونسألك اللهم أن ترضى عن خلفاء الرسول الأربعة وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.